Ya nafsi iliyofanikiwa. Sema nafsi iliyofanikiwa. Nafsi iliyofanikiwa. Mathayo 16:26. Neno la Mungu linasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwani mtu atapata nini ikiwa atapata ulimwengu wote? Ikiwa utapata ulimwengu wote lakini utaipoteza nafsi yako. Bwana Yesu anauliza, kitu gani utakachofaidika? Anasema utafaidika nini ikiwa utapata ulimwengu wote lakini utapoteza nafsi yako? Sasa hapa anazungumzia kati ya nafsi na uzima. Maana ya uzima ni nini? Uzima ni force, ni power, ni nguvu ya baraka zote aliyetujalia Mungu tunapookoka, ikiwepo na kustahilishwa kuingia mbinguni.
Amen.
Ndio uzima, Force ya nguvu ambayo unaipokea unapookoka, ambako tunaambiwa katika Efeso 1:3 kwamba baraka zote tumepewa za rohoni.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ni juu yako kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo uzima ni ile force, nguvu iliyoko nyuma ya zile baraka zilizoahidiwa, juu ya kila kizuri kilichoahidiwa, ikiwemo na kufika mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ule umilele. Sasa hapa Mungu anazungumzia huo ndio uzima.
Amen.
Anauzungumzisha kuhusu nafsi yako itakuwa katika hali gani. Ukipoteza nafsi yako ina maana kwamba utapoteza hiki kitu, uzima wa milele. Nasema wa milele hapo tunapohusisha kwenda kabisa mbinguni.
Amen.
Lakini hapa duniani ni nguvu, ni power ya Mungu nyuma ya mafanikio.
Amen.
Ni power ya Mungu nyuma ya baraka zote tulizoahidiwa na neno la Mungu.
Amen.
Sasa nasema kama utakuwa umepoteza ile nafsi, basi ni kwamba utakuwa uko katika shida.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Sasa nafsi inayoishi, anazungumzia nafsi iliyofanikiwa ni ile nafsi ambayo inaishi kwa kumtukuza Mungu.
Amen.
Ni ile nafsi inayojua kweli ya Mungu na kutembea katika kweli hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hapa duniani unaweza ukazipata heshima zote. Unaweza ukapata utajiri wote. Unaweza kupata kila kitu, starehe zote za dunia hii unazozihitaji. Lakini kama nafsi yako haijaunganishwa na Mungu, basi yote ni bure.
Kweli.
Yaani kwamba umepotea kabisa.
Kweli.
Yaani maana yake nafsi yako imeuzwa kwa ibilisi.
Kweli.
Kama utakuwa umepata starehe zote, lakini nafsi yako haijaunganishwa na Mungu, basi umepoteza Haleluya.
kabisa. Amen.
Suleiman ambaye tunajifunza kila siku, ni mfalme ambaye alikuwa na starehe zote.
Amen.
Alipata kila kitu katika dunia hii.
Kweli.
Kila kitu unacho ukijuacho wala ukiwazacho, alikuwa nacho.
Amen.
Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 3.
Amen.
Biblia inasema Suleimani akaoa wake wengi. Alikuwa na wake 700. Hao ni wake ameoa rasmi. Na wote walikuwa ni watoto wa wafalme mbalimbali. Sasa tatizo walikuwa ni watoto wa wafalme mpaka wa Misri, mpaka wa Moabi, mpaka wa Hiti, wale ambao Mungu alisema mkienda kule msishirikiane nao. Yeye akawaoa tu wale. Kwa sababu yeye alikuwa na power dunia nzima, kila mtu duniani alikuwa, kila mfalme alikuwa anamtafuta awe na uhusiano nao. Kwa hiyo walikuwa wanamletea kama zawadi tuchukua, na yeye kwa vile alikuwa na tamaa anakubali. Kwa hiyo akaoa watoto wa wafalme 700, alafu akawa na masuria 300.
Kweli.
Kwa hiyo alikuwa na wanawake wangapi hapa?
1000.
1000.
1000.
Hebu niambie.
Amen.
Suleiman huyu alikuwa na wanawake 1000. Biblia inasema akamhuzunisha sana Mungu.
Kweli.
Kwa sababu tayari aliuza nafsi yake kwa kuwa wanawake ambao hawamjui Mungu.
Kweli.
Akaenda yeye kuwafuatilia pale. Kufuata miungu yao. Walikuwa wanaabudu, wanafukizia ubani, wanafanya vitu vingi sana. Kujenga vijumba vile ya miungu mbalimbali. Basi na yeye akafanya vile. Hizo ni kutafuta starehe. Alikuwa nazo na alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu.
Lakini pamoja na kwamba alifanya hayo mambo yote, alipozeeka akafika karibu mwisho wa uhai wake, akawa ameandika kitabu cha Mithali, akaandika kitabu cha Mhubiri.
Ndio. Ndio.
Ndani yake akasema kila kitu ni ubatili, yani mastarehe yote yale ameyaona, hakuna ambacho hajapitia.
Kabisa.
Lakini anasema kila kitu ni ubatili.
Kabisa.
Akasema ni afadhali kumcha Bwana na Mungu na kushika amri zake.
Kabisa.
Huyo aliyekuwa amepotea kiasi kile, lakini ilikuwa too late, alikuwa ameshachelewa.
Ndio. Kabisa.
Mungu hakuweza kufurahia naye wala hakuweza kumsamehe. Aliingiza Israeli katika sehemu mbaya sana.
Kweli.
Lakini pamoja na starehe hizo, mwishoni, unajua ndio maana yake nini? Ni kwamba mtu anayemjua Mungu anaweza kaenda kwenye mastarehe yote yote, kila kitu akakipata, lakini anajifeel, wanasema empty, kwamba hamna kitu ndani yake. Kuna vitu ndani yake havipo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Roho ndio inayookoka, ila nafsi yako ndio inakuunganisha na Mungu.
Amen.
Kuunganisha hata mwili, maana kuna roho, nafsi na mwili. Sasa ile nafsi iko katikati. Yenyewe nafsi ni dereva.
Amen.
Inaweza ikakupeleka kwa ibilisi ikitaka, na wewe ukakubaliana naye, au inaweza ikakupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo nafsi ina nafasi kubwa sana. Hapo ndipo kwenye maamuzi, kwenye nafsi.
Amen. Amen.
Ndipo kwenye matumaini, ndipo kwenye hisia, uchungu, uzoefu wa vitu mbalimbali viko kwenye nafsi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaona nafsi ina nafasi kubwa sana.
Amen. Amen.
Nafsi ndio mtu. Ndio maana tunasema tunakwenda kutafuta nafsi za watu kuzileta kwa Kristo.
Amen. Amen.
Hatusemi tunaenda kutafuta watu. Ndio unaweza ukasema, lakini lugha rasmi ni kwamba tunakwenda kutafuta nafsi, souls, kwa ajili ya Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nafsi ndio mtu mwenyewe, kwa sababu ndio akili, ndio moyo, imebeba vitu hivyo nafsi.
Amen.
Ndio maana inaweza kuwa na uchungu na furaha na nini na nini na nini na kupenda na kuchukia na kila kitu.
Amen.
Alafu roho ni sehemu ile ambayo hatuijui. Watu wanafikiri ndio moyo. Hapana.
Kweli.
Roho iko ndani yako sehemu fulani. Biblia inasema kila mtu anayo ule umilele.
Amen.
Yaani sehemu ndani ya mwili wako ambayo Mungu anaijua, lakini tunapenda kusema kwamba ni ndani ya moyo wako. Sababu ndipo kwenye imani pale.
Amen.
Ni sehemu ambapo Mungu anakuunganisha yeye, anajiunganisha yeye pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Sasa hiyo sehemu iko wapi hatujui, lakini iko ndani yako.
Amen.
Hiyo ndio roho, na ndiyo ambayo inaokoka.
Amen.
Sasa ni kazi ya nafsi hapa kufanya kazi.
Amen.
Ndio maana tunaonyeshwa kwamba nafsi ni kitu cha maana sana sana, mpaka Yesu anakizungumzia namna ile.
Amen.
Ni kitu cha maana mno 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 mno.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mpenzi naomba ufanikiwe. Ni neno la mwaka huu hili.
Amen.
Mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna tafsiri ya kwanza ambayo ni bora kuliko Biblia zote, inaitwa King James.
Amen. Amen.
Sasa hii imetolewa kwenye lugha ya Aramaiki na Kiebrania mpaka na Kilatini, lugha za kwanza za zamani sana sana sana. Kwa hiyo hizo ndio lugha ambazo zilikuwa za mwanzo kabisa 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 wa Kristo.
Amen.
Sasa hiyo Biblia ya King James imechukua ile kabisa yaliyochujwa kabisa, yaliyotamkwa na Yesu. Sio hizi Biblia nyingine zinafafanua. Inafafanua kusudi wewe uweze kufanya nini? Kuelewa. Lakini ile iliyochujwa kabisa ikachukuliwa ni kwa King James.
Amen.
Sasa hii King James inasema baada ya roho inasema nafsi.
Amen.
Inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hapo ondoa roho, weka nafsi.
Amen.
Roho imeshaokoka, iko tayari imeshaokoka. Lakini nafsi, kama nafsi haijaokoka, kama nafsi haijawa tayari, wala haina mpango wa kuokoka, ndio unaona mtu anakuja anakaa hapa kanisani miaka na miaka na miaka na miaka, miaka na miaka, lakini bado anafanya vituko tu.
Kweli.
Kwa sababu nafsi haijaamua.
Kweli.
Na sasa tunaenda kujifunza, inakuwa sio kosa lake, nafsi imekamatwa. Nafsi imekamatwa mahali.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba kama nafsi yako haijafanikiwa, hakuna kitu chochote katika maisha yako kitakachofanikiwa. Wewe kama Mkristo, kama umeamua kuwa Mkristo, inakuwa shida.
Kabisa. Kabisa.
Mafanikio ya Mkristo, afya nzuri ya kiungu, fedha, utajiri,
Amen. Amen.
Amen.
Elimu kubwa, vitu mbalimbali, watoto, ndoa, umaarufu.
Amen. Amen. Amen.
Hivi hayo mafanikio nayo yamo, ni haki yetu.
Amen. Amen.
Lakini kama nafsi haijafanikiwa, ni shida kuvipata hivi vitu.
Kabisa.
Ni shida.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafsi ndio inaamua kusoma neno la Mungu. Sasa nafsi iliyofanikiwa inafanyaje? Nafsi iliyofanikiwa inasoma neno la Mungu. Inaamua kumcha Bwana.
Kabisa.
Inaamua kumtii Kristo.
Kweli.
Kutii lile neno.
Kweli.
Inaamua kujifunza. Unapoambiwa mafunzo yanapatikana Sunday school.
Amen.
Asubuhi.
Amen.
Ndio pale ambako kuna kusoma Biblia na kuidadavua na kuuliza maswali na kuielewa. Sasa nafsi iliyofanikiwa itakubali kuja kuwahi.
Amen.
Lakini nafsi ambayo haijafanikiwa inataka walale tu.
Kweli.
Aje tu kwenye ibada, aje awekee mkono labda au kitu kama hicho. Lakini nafsi iliyofanikiwa inatafuta yenyewe.
Amen.
Kuna watu unajua wanatokaga Kibaha, hata sasa hivi kuna watu wametoka ni Chalinze au ni wapi? Wako hapa kanisani sasa hivi. Ni Mlandizi. Wametoka Mlandizi, wako hapa.
Amen.
Nafsi iliyofanikiwa.
Amen.
Inamtafuta Bwana.
Kweli.
Inatafuta jibu la maswali yake.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama nafsi haijafanikiwa, anaona yani mimi nitoke hapa niende kokote. Ah Bwana, mimi siendi.
Vigumu.
Afadhali niende kwingine. Kuna watu wameokoka lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Kweli.
Sasa unajiuliza, huyu kanisani anatafuta nini?
Ndio.
Nafsi haijafanikiwa, matokeo yake ni tatizo moja juu ya lingine na lingine. Kwa sababu huwezi ukapambana na miungu wawili, haiwezekani.
Kabisa.
Na matokeo yake ni kwamba yule shetani unaenda kwake atachukua baraka zako na atachukua nafsi. Ndio wengine wanavyochukuliwa nafsi zao.
Ndio.
Hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Basi Mkristo anapookoka kama nilivyosema, unapewa zawadi ya haki. Hizi zote ni zawadi, haki, neema. Zote hizi ni baraka kama nilivyosema.
Amen.
Ni zawadi.
Amen.
Lakini ni kazi na uaminifu wa nafsi yako.
Amen.
Kuvipokea kwa kubadilisha ufahamu wako.
Amen.
Kujikita kwenye kutafuta kubadilika. Wazungu wanaita renewal of your mind.
Amen.
Kwa sababu huwezi kuwa ulivyokuwa miaka 5 iliyopita ndio uendelee kuwa vile vile baada ya kuokoka.
Ndio.
Haiwezekani.
Kabisa.
Kama nafsi haija na utapataje? Ni kwa ndio kana wasema kutafuta mafundisho. Kuja kuwahi, ukisikia kuna semina wewe upo, ukisikia kuna kufunga upo.
Ndio.
Kusoma Biblia.
Ndio.
Amekuweka hapa kwa sababu anajua wewe hapa ndipo utakapofanikiwa.
Kabisa.
Anajua ndipo nafsi yako itakapofanikiwa.
Kabisa.
Alikujua kabla hajakuumba.
Kabisa.
Kwamba huyu anatakiwa aende akae chini ya mafuta fulani.
Kweli.
Na pale ndipo itakapokuwa yeye kutokea, ndio njia yake ya kutokea.
Ndio.
Lakini leo wewe umekazana na mafundisho sijui ya nani sijui. Sijasema kwamba usisikilize mafundisho ya mwingine, lakini basi sikiliza kwanza ya kiongozi wako uyaelewe. Alafu uje uulize hapa Sunday school, mimi nilisikia apostle alisema hivi sijaelewa. Au mtafute mchungaji, tuna wachungaji wengi hapa.
Amen.
Ninaomba unifafanulie. Hiyo ni nafsi iliyofanikiwa.
Amen.
Kwa sababu unajua huo ujumbe umeletwa kwa ajili yako wewe. Sio wa kanisa lingine. Yule wa kanisa lingine Mungu amemwekea mafundisho yake.
Amen.
Kuna kitu anajua kinatakiwa kule. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kazi yako kubadilisha mtazamo wako.
Kabisa.
Ni kazi yako kubadilishwa kufikiri kwako.
Kabisa.
Hata kufikiri uanze kuwa unafikiri yale yaliyo juu, Yale yaliyo ya Mungu.
Amen. Amen.
Uanze, kuna watu wengine anakaa saa zote anatafuta tu ubaya mahala. Yaani unamshangaa, huyu saa zote anatafuta tu ubaya. Wale watu bwana wamefanya hivi. Wale watu wamefanya hivi. Hapana. Sasa unapokuwa nafsi yako imebadilika, unatafuta uzuri katika watu.
Kabisa.
Unatafuta vitu vya kubariki watu.
Amen.
Unatafuta, ndio haimaanishi kwamba wakifanya vibaya usilalamike au usiseme, unaweza kuzungumza, lakini kuna nafasi yake. Sio kila saa wewe unatafuta tu mabaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafsi iliyofanikiwa.
Amen.
Iliyogeuzwa.
Amen.
Warumi 12:2 inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima nafsi yako ikubadilishe uwe na tabia za Yesu.
Amen.
Nafsi iliyofanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iwe mpya, ivae uungu.
Amen.
Iwe tofauti. Ukristo ni nini? Ukristo sio dini.
Jaza kwenye mafomu tukienda nini dini yako nini ndio, lakini kwa sababu hiyo ndio tunatakiwa tujaze. Lakini Ukristo sio dini.
Kweli.
Ukristo ni kuwa na uungu ndani yako.
Amen.
Ni imani.
Amen.
Sio dini. Ni kubadilishwa kabisa ukafanana na Bwana Yesu.
Amen.
Sasa ni nafsi yako itakayofanya hivyo.
Amen.
Kupitia neno, maombi, kufunga kama mlivyokuwa mnafunga. Wiki iliyopita Mungu abariki sana. Hofu ya Mungu. Kukimbia kimbia kutafuta vile viunganishi vya imani. Mafuta, chumvi. Hata sisi tunatumia hapa. Sio kwamba ni mbaya. Lakini ni jinsi gani unavyotumia. Sasa unakuta nilikuwa naambia hapa, nafikiri najirudia. Kwamba kuna mtu alikuwa ananiambia anakaa Zanzibar, ananiambia anasema bwana mtoto wangu aliumwa usiku.
Ndio.
Akasema bwana nikaanza kupigia rafiki zangu kule. Akasema akaniambia kuna mafuta hapa yanauzwa lakini njoo na kachupa kadogo shilingi 5,000.
Ndio.
Akasema nikaenda kule. Akasema akachukua kale kama nimepaka mafuta wewe lakini sikuona kitu chochote.
Ndio.
Sasa ambia kama unafuata mafuta hauna neno. Wale wanaouza mafuta au wanaotumia mafuta wanafundisha watu kwanza, nafikiri. Nafikiri wanafundisha watu basi.
Ndio.
Anaelewa maana ya mafuta. Ndio wanasema tukifunga hapa lazima watu ambao wameokoka sasa hivi wajue maana ya kufunga.
Amen.
Wajue utatembeaje katika kufunga. Maana unaweza kufunga ukawa kumbe umegoma kula.
Kweli.
Siku 7 zote umegoma kula.
Kweli, kweli.
Ukitoka hapo unatoka na zawadi ya mgomo wa kula. Lazima uelewe maana ya kufunga ni nini.
Kweli.
Lazima utembee na neno.
Kweli.
Lazima uwe kuna kitu ambacho umekusudia wewe pamoja na Mungu wako. Nafsi yako imejiunganisha na Mungu. Kwamba mpaka namaliza mfungo huu nataka nione hili na hili na hili.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Sio kufunga tu.
Amen.
Haleluya. Nashukuru sana.
Amen.
Nasikia mchungaji Esther alikuwa anafanya kazi hiyo mchana hapa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Alikuwa anafundisha vijana hapa.
Amen.
Kazi nzuri sana.
Amen. Amen.
Na mchungaji Robert.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama unakimbia kimbia kununua mafuta, kununua viunganishi vya imani, kama nilivyosema sisi tunatumia lakini sio kwa staili ile.
Amen.
Sio kwamba kuifanya miungu ile. Kuifanya wanaita idols, miungu. Kwamba ukipaka mtu mafuta basi kapona. Hamna kitu kama hicho. Umesimamia nini? Yale mafuta unajua aliyetengeneza alikuwa anasema nini? Waswahili wanaita kunuizia. Unajua alikuwa ananuizia nini?
Ndio.
Kama sio alikuwa ananuizia nafsi yako aibebe.
Ndio.
Inategemea, sijasema kwamba ndio wanavyofanya, lakini kuna wengine, sio afu sio wote.
Kweli.
Kuna wengine. Ananuizia ndio nafsi yako inapopotea, inapochukuliwa.
Kweli, kweli.
Tafuta maarifa. Tafuta hekima ya Mungu.
Amen. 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 Amen.
Tafuta ufahamu.
Amen. Amen.
Tafuta kumfahamu Kristo.
Amen.
Uwe pamoja naye.
Yeah.
Anasema katika Yeremia, anasema mtu asijisifu kwa kingine chochote bali kunijua mimi.
Hallelujah.
Anasema yani usijisifu kwa kitu chochote bali kunifahamu mimi.
Kweli.
Kujua mimi ni mtu wa mapenzi ya aina gani.
Amen.
Kusema kujua mimi ni mtu wa hukumu za namna gani.
Amen.
Kujua mimi ni mtu nataka kutembea na wewe kwa jinsi gani.
Amen.
Kujua mimi nataka wewe nilikuumba kwa kusudi gani.
Amen.
Anasema acha mengine yote nitafute mimi.
Amen.
Nikufundishe. Sasa anzia na hilo. Kwamba Bwana nataka kukujua.
Hallelujah.
Nataka kukupenda.
Kweli.
Nataka tabia fulani niachane nayo.
Kweli.
Hayo. Hayo ndio ya kwanza.
Ndio.
Lazima utafuteni ufalme kwanza.
Hallelujah.
Ukifunga sijui siku 7 si ngapi 3 kwa ajili ya hilo. Mungu hatakupa hilo tu. Kwa sababu Suleiman alipomwambia nataka hekima. Unaona hakumwambia nipe fedha, alisema nataka hekima.
Amen.
Akafanya nini? Akampa hekima na akampa nini na utajiri juu yake.
Amen.
Mungu anapenda sana anayetaka kumjua zaidi.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu nafsi yake itafanikiwa sana.
Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani vita vya nafsi kati ya Mungu na Ibilisi sasa hivi. Katika hizi ni kubwa kuliko unavyofahamu wewe.
Amen. Amen.
Vita vya nani atachukua nafsi ya huyu mtu kasimama hapa. Shetani anavuta kule, Mungu anavuta huku.
Kweli.
Na hasa hizi siku za mwisho.
Kweli.
Ziko taasisi za uovu. Wako watu wa uovu.
Kweli.
Wako kupitia oni au live hivi. Wanakamata nafsi za watu kupitia Mziki, madhabahu mbalimbali kama nilivyosema, kupitia uzinzi, muunganiko.
Ndio.
Asema aliyeunganika na Mungu ni roho moja. Kwa hiyo kama umeunganika na kahaba, roho ni moja. Sasa mle unaenda watu wengi, vijana wengi wametekwa mle kupitia uzinzi.
Kweli, kweli, kweli.
Chakula unaenda unakula kula. Ukishakuwa Mkristo usiende unakula kula ovyo kila mahali.
Kweli.
Wewe leo umeenda kula mgawa huu, kesho unapitia mgawa ule, ukisikia nyama umeenda kula kule, ukisikia sijui nini vitumbua umeenda kule. Kama si unajithamini, unajithamini huli ovyo ovyo.
Amen.
Kwa sababu huwezi kujua, unakula vitu unakamatwa nafsi yako. Inabaki pale pale.
Kweli.
Watu wengi sana wanakutia madawa kwa vyakula, kufanya biashara.
Kweli.
Lakini sio wa kibanda. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kupitia ndoto nafsi zinakamatwa. Kupitia ibada mbalimbali ambazo nyingine wewe unaona ni za Kikristo kabisa. Wewe unaona kabisa ni Kristo, unaona nabii anatoa unabii kabisa. Tena unafanana kabisa yale yale. Ambaye anazungumza ni yale yale. Sisemi kwamba ni manabii wote.
Ndio.
Lakini nafsi yako lazima iwe na kuweza kutambua.
Ndio. Kabisa.
Iweze kama uko rohoni nafsi yako imefanikiwa, utafika mahali utasema hapana. Utasema hapa hapana, hapa stahili kukaa. Au utakutana na mtu anajiita mtumishi, au utaenda sijui kanisani kwake labda kuna mikutano au nini. Lakini ukifika pale unajua hapana, hapa sio.
Ndio, ndio.
Lakini Mkristo ambaye nafsi yake haijafanikiwa, yeye kila anayemuita tu.
Amen.
Amen. Kuna wakati fulani hapa watu fulani wakawa kila mara wanakuja kuniaga, mama tunaenda kufanya sijui kitu gani wapi. Kisha akaambia hivi, nyinyi mnaenda tu. Mara sijui wapi.
Ndio.
Haya wapi? Hawaulizi.
Ndio.
Twende tu.
Ndio.
Yeremia 5:26, sijui kama
Amen.
Yeremia 5:26 inasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego.
Ndio.
Kutega mtego na kunasa watu.
Ndio.
Kama tundu lijavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila.
Kweli.
Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali, wameng'aa.
Ndio.
Na anasema wanaweka mitego, mitego ya nafsi. Wewe unajua kabisa kwamba uko hapa uko salama, uko sehemu fulani uko salama.
Ndio.
Au unaenda kutembea mahala unafikiria kwamba uko salama.
Ndio.
Lakini kumbe pale ulipokaribishwa, kama ni sherehe, kama nini, na sijasema kwamba mwe msiende.
Ndio.
Ila ninachosema ni kwamba ukiwa na nafsi iliyofanikiwa, utakuwa na hekima ya kiungu. Itakwambia njia hii usipite, njia hii pita.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna watu waovu, kuna taasisi za kiovu, kuna hata waajiri waovu. Yaani wameajiri watu kusudi wakamate tu nafsi zao.
Amen.
Ndio kazi zao wanachokifanya.
Ndio.
Kupitia ndio hayo mambo nimesema hayo, mengine uchawi, uganga, mitego kama anavyosema hapo. Anazungumzia mitego. Kusudi nini? Wapate mali.
Kweli.
Wapate fedha.
Kweli.
Wapate vitu vingi. Na hajali kama mwingine ni mtoto wake.
Ndio.
Mwingine ni hata mzazi.
Ndio.
Mwingine ni mke wake, mwingine ni mume wake.
Ndio.
Hajali. Yeye anachokitafuta anatafuta fedha tu.
Ndio.
Au anachokitafuta kile. Matokeo yake ni kwamba nafsi zimefungwa jela za watu wengi.
Kabisa. Kabisa.
Zimeingizwa, nyingine zimekamatwa. Nyingine ndani ya jela, nyingine kwenye mashimo, nyingine sijui wapi, kila sehemu. Nyingine ni watu walikamatwa tu kupitia uchungu.
Amen.
Uchungu mwingi sana.
Ndio.
Labda ulikataliwa.
Ndio.
Labda uliteswa sana, pengine wengine ni udogo, akiwa mdogo. Hata saizi unaweza kuwa hujui, lakini kumbe ulikamatika ukiwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya hali labda ya kuteswa, migogoro, umaskini wa kupitiliza, shida na taabu.
Kweli.
Wengine hasa kukataliwa.
Kweli.
Au mama yako anataka kutoa mimba, au ikuaje? Yaani vitu ambavyo roho yako inahangaika. Wengine nafsi hazipo, zinazurura.
Kweli.
Mimi nimewahi kukutana nazo sana hizi nafsi zinazozurura.
Amen.
Nafsi inatoka hapa inaenda hapa. Huko. Mtu unamwona mzima kabisa. Hivi unajua kama nafsi yako imefanikiwa, mtu anaweza kuja mbele yako akaongea we, ukamsikiliza. Ukiondoka umejua kwamba wala ulikuwa uongee na yeye. Unajua kwa unaongea na kitu kingine kabisa tofauti.
Na zaidi, sio karibu 20 na zaidi ya deliverance.
Amen. Ndio.
Nimekutana na mambo mengi sana.
Ndio.
Mengi mengi mno ambayo huwezi hata mtu kufikiria kwamba mambo hili jambo linaweza likawepo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Dalili za nafsi iliyokamatwa. Kwanza mojawapo roho za mauti. Unafanya biashara zinaharibika.
Kweli.
Kile unachofanya hakiendi.
Kweli.
Kukwama wakati unataka kufanya jambo zuri, dakika ya mwisho unataka kupata breakthrough, mpenyo. Unakwama.
Kweli.
Kila unapofanya kitu unataka kufikia hapa kwamba ni mpenyo, unakwama.
Kweli.
Kuaibishwa. Kushambuliwa, vizuizi. Kila kitu yaani kitu kinazuia tu.
Kweli.
Ndoa kuharibika.
Kabisa.
Biashara kuharibika.
Ndio.
Hizo ni dalili. Ni dalili za nafsi iliyokamatwa.
Amen.
Nafsi inayotumikishwa.
Amen.
Vitu vyako vimechukuliwa.
Ndio.
Lakini Zaburi ya 142 mstari wa 7 inasema, uniponye nao wanaonifuatia.
Ndio.
Kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Unitoe nafsi yangu kifungoni.
Amen.
Nipate kulishukuru jina lako.
Amen.
Unitoe nafsi yangu.
Amen.
Anaomba Daudi kwa Mungu. Anasema unitoe nafsi yangu.
Amen.
Kifungoni.
Amen.
Aligundua nafsi yake imekamatwa.
Kweli.
Na Sauli.
Ndio.
Kila anachotaka kufanya yani hiki kinaishia tu kwenye hapo, sio anasema ukingoni.
Ndio.
Kila anapokwenda yeye anawindwa tu.
Ndio.
Akafika mahala akasema, e Bwana, unitoe nafsi yangu kutoka kwenye kifungo.
Ndio. Amen.
Nipate kulishukuru jina lako.
Amen.
Leo mahali hapa yuko Roho Mtakatifu.
Amen.
Ili ni kukuonesha sehemu gani ya kwako ambayo imekamatwa.
Amen.
Sehemu gani ambazo zimetekwa na adui katika maisha yako.
Amen. Amen.
Labda ni kazini kwako. Labda ni kwa biashara yako.
Ndio.
Labda ni kwenye mwili wako.
Ndio.
Labda ni popote pale.
Ndio.
Labda ni kwenye ndoa yako.
Ndio.
Au ni kwenye sijui nini wapi, wewe utajua siku ya leo. Yuko mahali hapa.
Amen.
Na yupo kuhudumia nafsi zote zilizoteswa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wengine nafsi za viungo vyao vimechukuliwa.
Amen. Amen.
Vimetekwa. Mtu anatembea na kitu hiki sio chake, ni kiungo lakini sio chake. Yuko Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio mwenye uweza wa kurudisha.
Amen. Amen. Amen.
Ndio mwenye uweza wa kurudisha.
Amen.
Ndio huyo atakayekutoa katika kifungo.
Amen. Amen. Amen.
Ndio atakayetoa nafsi yako kwenye kifungo.
Amen. Amen.
Acha Roho Mtakatifu amulike ndani yako. Na mimi hapa kusudi aweze kujua kwamba ni sehemu gani. Wakati unaomba unaanza kuona ni sehemu fulani na fulani fulani. Unaanza kuomba unasema sehemu fulani Bwana, naomba nikarejeshewe. Haleluya.
Amen.
Roho aponye nafsi zilizoathiriwa, zenye maumivu, zenye kilio na maombolezo.
Kweli.
Ukishaponya ile sehemu, mambo yako yote yanakuwa safi.
Hallelujah.
Inaweza ikawa iko ndani wala huijui. Huijui kabisa.
Kweli.
Bwana anaenda kurejesha nafsi yako, kusudi ndoa yako, biashara zako, masomo yako, huduma yako.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu simama, tusimame, tusimame.
Amen.
Haleluya. Naomba unyoshe mkono wako afurudie haya. E Baba wa mbinguni, leo hii nimetambua kuwa kuna sehemu ya nafsi
Kuwa kuna sehemu ya nafsi na mwili wangu ambazo zipo katika kifungo cha adui.
na mwili wangu ambazo ziko katika kifungo cha adui. E Bwana, ninaomba kwa damu ya Yesu ikomboe nafsi yangu, ikomboe viungo vyangu, ikomboe biashara zangu, ikomboe maisha yangu yote.
E Bwana, ninaomba kwa damu ya Yesu ikomboe nafsi yangu, ikomboe viungo vyangu, ikomboe biashara yangu, ikomboe maisha.